Binti mzuri, unapata bahati. Manka mwezio analia. Mimi nimechunda, sina hela tena. Unamuona hivi, mwangalie vizuri yule Manka. Ana ubaya gani yule? Lakini anazeekea pale pale kijiweni. Akienda mama yuko vizuri, akigeuka yuko vizuri. Lakini kwa nini hakufuatwa? Umefuatwa wewe kipotabu. Tena usiniharibie biashara. Tumeanza nibaki kwa siri.
Dakumbe, kwani hamna kazi nyingine yoyote hasa ya kuuza mama ntilie? Kwa siku hata nikipata 3,000 itanikizi mahitaji yangu mimi na mume wangu. Mimi kazi siwezi dadangu. Kweli, kweli dadangu.
Una elimu gani? Elimu ya maskini ni nguvu zake mwenyewe. Sasa zitumikishie nguvu zako. Alafu naona sio kwa sababu nakuchekea chekea, pesa zako sijachukua. Kama unaona kazi kweli ni kuitaki, haya, rudisha hizo pesa. Uendelee kukaa na njaa zako, rudisha. Unaendelea na kazi au unaacha?
Ngoja nikajifikirie.
Nisikilize, kazi yangu mimi haina kujifikiria. Umeshaingia kazini, hapa ni vitani. Muda wote unatakiwa ujue kazi inafanyika kwa wakati. Si unanielewa? Sina muda wa kupoteza. Mimi kwangu najua kuingiza, sijui kutoa.
Sijui kuhusu laptop iko wapi. Sikiliza. Unajua ni kwa nini naitaka? Unajua ni kwa nini nalia? Unajua ni kwa nini ina umuhimu kwangu wewe? Sikiliza Kitasa. Nitakuzingua. Kama kuna kitu unahitaji, sema nikupatie. Unipe laptop.
Mjomba, tumeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ninavyojua mimi huwa tunaweka vitu ndani kwa ajili ya kufuturu. Naona mpaka sasa hivi hilo swala halifanyiwi kazi, sio kwa upande wako, sio kwa upande wa kaka Chumvi. Lakini pia mjomba, naamini wahenga wanasema mkubwa akosei, ila mimi binafsi yangu naamini aliyesema mkubwa akosei alisema kwa sababu kwa kipindi hiko mkubwa alikuwa peke yake katika kipindi hiko, ila kwa ulimwengu huu wa mtoto anayenyonya asiyenyonya mtu mzima, kidogo tutaishi kwa shida sana. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kuna vitu ambavyo unavifanya mjomba wangu unakosea, hususan katika upande wa dini ya Kiislamu. Unajua kuna huyu kijana ambaye upo naye, yeye muda wote anatembea na shuka, tumbo lipo wazi, hajistiri. Isitoshe humu ndani tunaishi na binadamu, tunaishi na shangazi, kuna dada yangu. Sasa kihekima, kiheshima, hii haijakaa sawa.
Kama nikikupatia laptop utanitendea nini? Utachotaka nikutendee mimi nakutendea hicho hicho. Wewe nionyeshe tu laptop iko wapi na yuko nayo nani. Maana mara ya mwisho wewe ndio ulichukua kwenye tukio. Ninakumbuka na nina akili timamu, usinichanganye Kitasa. Nisikilize. Kuna watu wananiita mweusi, kuna watu wananiita black. Ila mimi rangi yangu ilivyo nyeusi na roho yangu iko hivyo hivyo. Sawa. Kesho mimi nitaijia.
Ila usitoke nje ya makubaliano. Kitasa, kama ukitoka nje ya makubaliano utaijua sura yangu ya pili.
Mimi nilikuwa naomba atafutiwe mavazi mengine umkabidhi aweze kujistiri mwili wake.
Nimekuelewa mjomba. Moja ya vazi ambayo amevaa yule kijana ndio lipo kwenye mlolongo wa tiba zake. Tiba yangu ndivyo inavyotaka. Pamoja tunafahamu kwenye stara ya mwanaume hataki kuonekana kitovu chake, lakini tukiwa tupo kwenye tiba sidhani kama itakuwa ni mbaya. Hilo tuliache. Vipi kuhusu swala la mwezi mtukufu? Kaka yako amekupatia kiasi chochote cha maandalizi ya iftari?
Hapana, niliongea naye na aliniahidi kwamba ataleta, ila mpaka sasa hivi naona hajaleta. Sijajua amekwama katika majambo yake au yupo katika kujitafuta, kwa sababu kwa nukta hii mpaka tumeingia katika mwezi kuna vitu vichache sana, na nilivileta mimi baada ya kupewa na waumini wenzangu msikitini pamoja na wanafunzi wangu wa madrasa.
Basi sawa, niachie mimi hilo, mpaka jioni nitakupatia kiasi. Na kwa muda huu natoka kidogo, kuna mahala naenda, ili nitakapopata riziki jioni nikufikishie.
Basi sawa, lakini mimi niseme na kazia mjomba, katika jambo nilokuambia litafakari na ulifanyie kazi.
Nimekuelewa, nitalifanyia kazi.
E Mwenyezi Mungu, wafanyie wepesi waweze kupata hizo futari, tujaze ndani, tujalie.
Hali ya mama ni mbaya sana, na nilivyomwangalia tu naona hali yake inazidi kuwa mbaya, lakini napambana hivyo hivyo tu, napopata na nini naleta dawa, ila msichoke kumsaidia mama yangu. Naamini tu ipo siku moja nitakuja kupata mihela mingi, nitakusaidia hata na wewe. Sijui umenielewa.
Pole sana kaka Chumvi. Hali ya mama ndivyo kama unavyoiona. Mimi mwenyewe hainiridhishi kabisa. Ila kuna swali ambalo niliwahi kumuuliza kaka yangu, lakini hakunijibu kama nilivyokuwa natarajia. Kwani wewe ndugu zako wako wapi? Yaani namaanisha ndugu zako labda upande wa mama, wa baba, kaka zako, wadogo zako. Maana kuanzia mama amefika hapa unakuja wewe peke yako tu.
Nitakujibu siku nyingine.
Oa boy, njoo mara moja. Vipi hapo?
Fresh ni aje?
Sema nini? Ametoka Black wa Geita hapa. Kuna taarifa amenipatia sio mzuri. Anasema kuna watu wanatufuatilia. Sasa sijajua hao watu ni maaskari au ni watu aina gani.
Sasa napata picha. Muda mchache uliopita nilihisi kama kuna mtu anakufuatilia, lakini nilipotoka kuangalia sikukuta chochote.
Sasa nimeelewa kwa nini Black wa Geita alikuwa anaongea yale maneno na kuniambia tuwe makini sana. Sasa basi inabidi tuwe makini, maana Inabidi tuwafahamu wao kabla hawajatufahamu sisi. Nadhani umenielewa.
Sawa sawa. Basi poa. Mimi niko ndani.
Baridi haina noma.
Kwa sababu sasa hivi sio muda mzuri wa kukujibu. Naomba unipe muda kidogo, utanielewa tu kwa nini ndugu zangu wengine hawawezi kuja kumwangalia mama hapa. Lakini nikwambie tu dada yangu, mimi napambana kwa kila hali kwa ajili tu mama apone, ili kuna swali langu nimuulize. Nimeenda kumuuliza hanijibu. Kwa nini alivyonizaa mimi akanitelekeza? Ndio lengo na madhumuni ya kumsaidia kwa uchungu sana. Mimi na uchungu wewe. Acha. Ulisema rafiki yangu Kisofa yuko wapi?
Kisofa ametoka muda si mrefu, ameelekea msikitini.
Sawa. Mimi naondoka. Ila kama akija mwambie nilikuja. Namwambia asichoke kumsaidia mama.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri, nzuri dada yetu, nzuri sana.
Mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu? Mbona mimi bado sijampata mwenzangu?
Kaka Nyau.
Ah. Yule sio Nyau. Mimi siku hizi namuita Kimbulu, Kipusi. Mzee wa Nyau paka. Sio umenielewa? Ah, ametoka nyumbani kwetu muda sio mrefu. Sio umenielewa? Akasema kuna sehemu anaelekea lakini atarudi baadaye maana anadili naye kweli la muhimu. Amesema hachelewi. Kuna shida naye gani?
Nilikuwa na shida naye kwa sababu hajaacha hela iftari.
Huyu jamaa ana roho ngumu sana huyu. Lakini labda nikupe kitu kimoja tu. Achana na yule kaka yako Nyau. Na yule pale kama ni Nyau, ni yule Nyau anayelala kwenye vyombo pale, kwenye masufuria masufuria pale, yani hana lolote. Ndio maana kuachia hata hela ya iftari. Mtoto mzuri kweli yani.
Kaka, hivi unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani? Eh? Mbona unaleta tamaa za kijinga? Hebu niache somo yangu ifike hadi jioni. Acha kuibatili. Samahani, nilikuuliza kwa sababu wewe ni mshikaji wake. Lakini kama nimekosea, samahani. Ila ukikutana naye, mwambie hajaacha hela iftari, naomba niletee nipike iftari jioni. Na ukiendelea hivyo, nitamwambia kaka, na imani yako hiyo ya kishetani shetani.
Anavunga na imani. Kumbe imani yake yeye mwenyewe ndogo tu. Kama punje ya dali. Anamtetea kaka yake Nyau. Angejua Nyau mwenyewe malaya kama mimi. Tunakutana kwenye mishangazi usiku. Ah!
Lakini wewe pia usichoke kumsaidia mama. Nakuomba usichoke kumsaidia mama. Mimi naondoka.
Sawa kaka.
Usichoke basi, nakuomba.